Watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Ukitaka mtandao wenye kasi zaidi, basi Vodacom ndio kwenyewe, na tunakwambia hapa kasi tu. Naitwa Clifford Mario Ndimbo, karibu kwenye Kabumbu Show. Ibrahim Masud Maestro na Ali Maya Tembele ndio wachambuzi wangu.
Pata double bundle na M-Pesa kutoka Vodacom. Nunua kifurushi cha Cheka au intaneti kupitia M-Pesa upate kingine bure. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kununua kifurushi. Double bundle na M-Pesa.
Vodacom, power to you.
Wakati ukiendelea kutumia internet yenye kasi zaidi ya 4G kutoka kwa Vodacom, hapa kasi tu, basi katika Kabumbu Show leo hii pia tunayo kila sababu ya kuweza kuwapongeza Yanga Afrika kwa kuweza kuchukua uchampioni wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na hata mazingira yetu leo yanabadilika, kikombe kinakuwa mezani badala ya mpira, lakini sio chenyewe, lakini ni mfano tu tuna
Lakini sio chenyewe hichi. Kama hichi. Magesa Yanga wametukopesha kikombe chao. Tunacho hapa.
na kama ambavyo tunafahamu kwamba msimu ulikuwa mrefu na nini, japokuwa ndio unaelekea kumalizika, lakini Yanga tayari wao wamekwisha tangazwa kuwa machampioni kabla hata ya kumalizika kwa ligi.
Unajua siku zote ubingwa ni faraja kubwa sana, na ukitaka kujua hilo weka mashindano yoyote yale, hata kama wawe watu wanagombania pipi kifua alafu washindane, furaha yake ambayo utakayoipata ni mara 100 ya ile ladha ambayo unaweza kupata katika pipi kifua. Kwa hiyo hasa ukizungumzia ligi, unazungumzia mechi 30, huwa ni safari ndefu sana. Kwa hiyo mara nyingi sana timu inapopata ubingwa, furaha yake huwa ni zaidi ya pesa. Ukimuuliza mchezaji yoyote au ukimuuliza mshabiki yoyote au yoyote ambaye anahusika, kocha au nani, atakwambia furaha ya ubingwa ni zaidi ya pesa. Lakini siku zote kwenye ubingwa huwa kunakuwa na changamoto. Mimi ukiniambia ubingwa kwa Yanga si kitu kigeni. Si kitu kigeni na rekodi inaonyesha hivyo. Changamoto iliyopo sasa ni baada ya ubingwa nini kinafuata? Kwa sababu hata ukiangalia katika makombe ambayo wamechukua ya ubingwa huu wa ligi kuu au wakati wa daraja la kwanza, makocha wazawa wamechukua makombe mengi zaidi kuliko makocha wa kigeni. Na malengo ya kuchukua makocha wa kigeni ilikuwa ni kuiendeleza timu, yani ni kuifikisha timu mbele zaidi kuliko pale ambapo wazawa walifikisha. Sasa changamoto kubwa ambayo inatakiwa kuwepo kwa sasa hivi kwa Yanga ni kuhakikisha inavuka katika hatua za mbele, kwamba ubingwa ushachukua miaka mingi, lakini baada ya kuchukua ubingwa wamefika wapi katika michuano ya Afrika?
Yanga Afrika tayari mabingwa, ligi ndio inaelekea ukingoni,
Ligi ilishakuwa, mimi kwangu mimi ligi ilikuwa imeshamalizika mapema sana kwa sababu Young Africans walichanga vizuri karata zao mapema, walikusanya pointi za kutosha hasa katika uwanja wao nyumbani. Na ukitaka kupata matokeo mazuri, kwanza utengeneze mazingira kupata ushindi katika kukusanya zile za pointi katika za uwanja wa nyumbani. Wamefanya kazi nzuri kupata pointi katika uwanja wa nyumbani, na bato ilikuwa kubwa
na bato ilikuwa kubwa kwa Azam na
Azam na Simba.
na kwa Azam na Simba.
Simba pia.
Lakini ukijaribu kuangalia pia, jaribu kuangalia alama, Yanga kapata alama ngapi kwa hao wakubwa? Yanga kapata alama kwa wakubwa, Simba kapata alama zote 6, akapata alama 2 kutoka kwa Azam, akapoteza alama katika alama 12 amepata alama 8.
Alama 6.
Kwa hiyo maana ametoa alama 4.
Alama 8, yeah.
Kwa hiyo hao wengine wamepambana, waliojipapatua kuweza kumfunga Yanga kama Costi, wamekuwa wako na lucky sio ya kuweza kupata ushindi, kwa sababu Young Africans wamekuwa na depth ya squad ambayo kiukweli imetimia, na safari hii kiukweli walifanya usajili mzuri hasa katika sehemu ya ushambuliaji. Basi wamefanya kazi hiyo ambayo imeweza kuwatengenezea mazingira kuweza kuwa mabingwa. Mwisho wa siku lazima tu congratulate Yanga kwa kupata ubingwa, kwa sababu anapopata mtu ushindi anapaswa pia kupongezwa pasipo kuanza kuzungumza maneno sijui kuna kitu gani kimetokea, kwa sababu pia na wewe kama ulikuwa na nguvu ya kufanya hivyo, basi unaweza kufanya hivyo ukaweza kupata ubingwa.
Lakini wakati Yanga wao wakiwa wanapata ubingwa, utaona masimu wao wakubwa Simba, mashabiki wake, wanachama wana kiu kubwa ya timu yao kuweza kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Msimu wa 4 mfululizo sasa hakuna mashindano ya kimataifa na vitu kama hivyo. Nadhani nini kuna tatizo kwenye klabu ya Simba?
Ni kweli msimu wa 4 kwa timu kama Simba, of course, ni kwa mazoea, kwa sababu ukiangalia timu ambazo zimechukua ubingwa mara nyingi hapa ni Yanga na Simba. Ilifika na ndivyo ilivyo kwamba ni timu kubwa of course, lakini kuingia kwa Azam ina maana kume sideline timu ya Simba. Sasa kwa mwaka wa 4 mfululizo, mara ya kwanza walikwenda Yanga na Azam, mara ya pili Yanga na Azam, mara tatu Yanga na Azam, na safari hii Yanga na Azam. Kwa hiyo kwa kweli kikubwa ambacho Simba mimi niliona kinaikabili of course kwa miaka yote minne tangia kipindi cha Patrick Pili alipokuja wakati ule, ilikuwa ni mabadiliko ya benchi la ufundi pamoja na mabadiliko ya wachezaji.
Unajua ukifanya mabadiliko ya benchi la ufundi kwa kiwango fulani, yanaweza asiathiri sana mabadiliko ya wachezaji kama kikosi kitakuwa kile kile. Mpaka leo hii tunazungumza Simba kwa mfano wanacheza ile mechi na Azam, wachezaji ambao waliosajiliwa katika msimu huu walikuwa 6. Watano ndio ambao walikuwepo katika msimu. Kwa hiyo unaweza ukaona upya wa kikosi ni moja kati ya vitu ambavyo vimechangia sana. Kwa hiyo mabadiliko yote ya benchi la ufundi, amekuwa kocha akija anaingiza wachezaji wake. Amekuwa kila kocha anayekuja anaingiza wachezaji. Sasa kupata consistency hauwezi kupata wakati ukiwalinganisha na watu ambao walikuwa wanashindana nao. Watu kama Yanga na Azam wana zaidi ya 60% ya wachezaji ambao walikuwa muda mrefu. Ukiwaangalia Azam wale kina wameingia kina Pascal Sergi wao, lakini kina Aggrey Morris wamekuwa kwa muda mrefu, na kina Said Moradi, wakina Shomari Kapombe, wakina wote wachezaji almost walio zaidi ya 60% ni watu ambao wamekaa zaidi ya miaka mitatu, miaka minne.
Maestro, miaka 4 mfululizo, wanachama wana kiu, mashabiki wana kiu.
Na ni kweli unachosema ni sahihi kabisa. Ali amezungumza kwa kirefu sana, lakini mimi naweza kusema kwamba victim wa Simba ni Simba yenyewe. Victim wa matatizo yote ya Simba ni Simba yenyewe. Huwezi kuzungumzia kuhusiana na ndani ya uwanja ukaanza kuisahau the administration. Administration ndio kitu cha kwanza ambacho kinatengeneza mazingira mazuri halisi. But in reality, ni uongozi. Miaka 4 ya Ismail Aden Rage, mimi ni mkoni mmoja wa watu ambao walikuwepo. Simba ilichukua ubingwa mara mbili wa nchi na mara mbili haikupata ubingwa. Na katika hizo mara mbili ambazo Simba haikupata ubingwa kulikuwa kuna matatizo mengi sana ambayo yalikuwa yakiingia ndani. Na mmoja ya watu ambao wa kwanza kulaumiwa pia ni wanachama wa klabu ya Simba, kwa sababu chokochoko za kwanza zinaanza kutoka kwa wanachama wa klabu ya Simba, kutoka kwa watu ambao wanahitaji kuwa viongozi wa klabu ya Simba. Kama Simba ya Aden iliweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa ikawatoa wachezaji kama kina Okwi, kina Sunzu, kina yule marehemu
Afisana.
Mafisango
Mafisango, ilikuwa Simba ambayo haishikiki, Simba ambayo iliweza kuifunga Young Africans goli 5 katika mazingira. Ni kwamba ulikuwa na timu ambayo ni bora sana. Ile timu baada ya pale ilikwenda wapi? Na ni nini ambacho kilisababisha matatizo yatokee mpaka ile timu iwe haipo? Hilo ni issue la kwanza. Lakini ya pili, Simba ilitengeneza timu za vijana. Nasema kwa sababu mimi nilikuwa ni mmoja wapo watu ambao walioingia miaka kadhaa nyuma, wakati nakuja na Eda Santos, mimi nilihusika kwenye timu za vijana ambayo baadaye tulipata kina Adam Kingwande, sio?
na Kingwande.
Lakini baada pale tukachukua muda. Baadaye nafikiri na ndugu zangu kina Patrick, kina Suleiman Matola, Madaraka Suleimani, tukatengeneza timu nzuri sana ya vijana. Baada ya kutengeneza ile timu ndio ingeweza kuwa Simba. Kwenye kipindi ambacho mimi nakumbuka niko ndani ya uongozi, nilipata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya klabu ya Simba. Na moja kati ya vitu vikubwa, msimu wa kwanza tulipandisha wachezaji watano, tena nilitumia nguvu kweli kweli, na season ya pili tukafikisha wachezaji zaidi ya 13. Baada ya pale Simba wale watoto baada ya kukaa, kila mmoja akawa anasema bwana, hawa watoto bado wadogo sana. Lakini ilifikia hatua kuna baadhi ya mechi kama kuu tena za Yanga na Azam walicheza wale watoto. Ni wale watoto ambao walichukua ubingwa wa
Super 8. Super 8.
Super 8. Kama waliweza kufunga Azamu, Mtibwa na timu kubwa pale wakachukua ubingwa wa Super 8, unaweza kuwapeleka wapi wale watoto wasishindwe kucheza? Kwa hiyo tayari maturity kwa wale watoto ilikuwa imekwisha tokea. Swali la kujiuliza, Simba inapoteza mwelekeo ikiwa inafungwa timu na timu gani? Zina wachezaji aina gani? Wachezaji wote Majimaji na wachezaji wa Simba wa timu ya vijana, Toto Africa na Simba wachezaji vijana, Coast na wachezaji wa Simba vijana, Stand United na wachezaji wa Simba kutoka timu ya vijana, African Sports na wachezaji wa Simba timu ya vijana.
Toto Africans. Coast Union ina wachezaji wengi. Na ni kweli umenikumbusha kwa sababu ukiangalia kweli hizo timu unazozitaja, yeah.
Sio, umeelewa? Timu zote hizi zilizokuambia za ligi, majority 3/4 teams za Premier League zina wachezaji wote wa Simba ambao tulikuwa nao katika second stream, ile timu ya vijana under 17 mpaka under 20. Sasa unajiuliza swali, leo wako wapi?
Leo wako wapi hawa vijana ambao walikuwa wanaonekana pengine ingekuwa ni Simba ya baadaye? Endelea kuperuzi peruzi kwa internet ya 4G kutoka kwa Vodacom, ndio ambao sasa hivi habari kubwa kabisa iliyoenea. Hii ni Kabumbu Show kupitia East Africa TV.
Pata double bundle na M-Pesa kutoka Vodacom. Nunua kifurushi cha Cheka au intaneti kupitia M-Pesa upate kingine bure. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kununua kifurushi. Double bundle na M-Pesa.
Vodacom, power to you.
Sawa, tumerudi hapa mezani katika Kabumbu Show, lakini kwa sasa ni wakati mzuri wa kuingia kwenye mitandao ya kijamii. Tunaingia katika upande wa Facebook yetu ya Kabumbu Show ambako tunakutana na huyu Downson Mwakatwila. Yeye anasema Simba imepoteza mwelekeo sababu ya uongozi mbovu usiotambua majukumu yaliyowaweka pale. Imefika wakati timu apewe mtu atakayewekeza pesa zake ili kuitangaza na kuijenga upya Simba kuwa ya kisasa kuanzia nje ya uwanja na ndani ya uwanja pia. Mo ni mtu sahihi kwa sasa pale Simba ili kuifanya klabu ipae na kuleta faida kwake binafsi na klabu kwa ujumla.
Unajua anachozungumza huyu bwana ni kweli, kwa sababu hata huyo Mo anayemtaja ni mwanachama wa Simba. Kwa hiyo inashindikana vipi wanachama kwa wanachama, yani wanachama kwa sababu wote ni wanachama, yani yeye Mo na hao viongozi wa Simba wote ni wanachama, yani kukaa pamoja na kutanguliza maslahi ya klabu alafu wakakubaliana tuendeje, kwa sababu wanachotaka wanachama ni ushindi. Yani siku zote wanachama, timu ikuwa inashinda, hakuna tatizo lolote, yani hakuna kitakachozungumzwa, kwa sababu mwanachama anataka au mwanachama na mpenzi anataka akienda uwanjani aone timu ina perform, matatizo vitu vingine hataki kabisa kusikia. Kwa hiyo anachokizungumza huyu bwana ni kweli.
Waziri Sonyo anasema tatizo ni kuwa Simba haikuwa na wachezaji wenye hadhi ya kuchezea timu hiyo tangu ligi inaanza. Na akitoa mfano anasema kama Papandau, Mgosi, Kiongera na wengine wengi ambao nimewasahau.
Kulikuwa kuna kitu kinaitwa strategic plan kwenye uongozi uliopita, hichi kitu kilikuwepo, lakini siku walikuja watu wa na pesa zimelipwa almost milioni 15. Siku walipokuja watu wa Chuo Kikuu Huria kuweza kuzungumzia kuhusiana na nini maana ya mpango mkakati, haisia wanachama wote walipiga kelele wakasema kabisa, sisi hatutaki, tunataka mpira. Sio uongozi ulipokuja mpya huu madarakani, huyu kazungumzia kuhusiana na hao kina Papa Ndoo walipokuja kina nani. Uongozi mpya ulipokuja madarakani uliamua ulifanya kitu kimoja kibaya. Walisema wacha tuwamfukuze kichaa na makopo yake.
Na makopo yake.
Kwa hiyo hawakutaka hata chembe ya uongozi kutoka kwenye uongozi uliopita mpaka aina ya wachezaji waliokuwepo katika miaka ambayo uongozi uliopita ulikuwa nayo. Kwa hiyo waliamua kufagia wote. Kumbe wangeweza kutengeneza timu nzuri na bora kabisa, na wakaambia wanachama wa Simba kwamba hivi, ebu kwanza tujenge timu kwa sababu tayari sisi tuna base hapa.
Na bahati mbaya pia timu kubwa huwaga hazina muda wa yani timu kubwa huwa hakuna muda.
Hiyo ni bahati mbaya sana.
Hiyo dunia nzima iko hivyo. Yani huwezi kuwaambia watu wa Real Madrid kwamba tunajenga timu wakati Barcelona wanachukua vikombe. Huwezi kuwaambia watu wa Liverpool ingawa ni mwaka wa 20 huu kwamba tunajenga timu, watu wanataka kuchukua vikombe. Timu ndogo, angalau timu ndogo Leicester City wanaweza kuambia washabiki wao kwamba tupeni miaka 5 tujenge timu.
Ndipo na kumbukumbu ya timu ya Kasim Dewji alipokuwa katibu mkuu wa klabu ya klabu ya Simba.
Ndio.
Kasim Dewji alikuwa na timu ambayo ilikaa zaidi ya miaka mitatu. Ndio kina Said Swedi walikuja Simba wakiwa na miaka 17 18 hapo.
Haya kina Said.
Ahmad Madai anasema unajua kaka Ndimbo, Simba bado wataendelea kuzingua kwenye VPL kutokana kutokuwa na wanachama wasiojitambua. Wao kazi yao ni kupiga majungu tu na kutengenezeana mizengwe ili uongozi uyumbe na ushindwe kutekeleza majukumu yao. Anasema Simba wabadilike, waache kumfuatilia Yanga, atakuwa anapoteza muda na watabaki kila uongozi unaoingia, tunataka timu yetu. Charles Maiga yeye anasema viongozi hao wako kimaslahi, so cha msingi timu akabidhiwe Mo. Uwezi ukamweka kiongozi ambaye ni masikini ukategemea atakujali. Ndiyo maana ukitaka urais nchini Marekani ni lazima uwe tajiri, hata uchumi ukiyumba unaweza kusaidia kiasi fulani. Ujumbe ni mwingi ambao unaendelea kuingia, lakini cha msingi ni kwamba ujumbe huu utaendelea kupita katika skrini hiyo ya kwako hapo ambako unaendelea kutazama wakati sisi tunaendelea kusonga mbele zaidi, ambako sasa tunatoka kwenye Facebook yetu na sasa tunaingia mtaani kabisa, ambako huko mwenzetu Frank Charles Gibebe yeye yupo na wadau wa huko mtaani.
Asante sana Clifford Mario Ndimbo. Tunakutana mtaani hivi sasa kuzungumza na wadau wa soka huko mtaani. Shamra shamra, shangwe zimeanza kunako mitaa ya Jangwani baada ya Young African kutoa ubingwa tena msimu mwingine, huku upande wa pili ni majonzi kunako wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Tuje kuangalia nini kinawasibu msimu wa nne, wanakosekana tena kwenye michuano ya kimataifa, lakini pongezi kubwa ni kwa Young African baada ya kutoa ubingwa. Tukutane mtaani. Mimi ni Frank Charles Gibebe. Nyama na njaa.
Zamani hiyo, sasa hivi.
Hivi sasa hatuwezi kuzungumza mnyama ana njaa. Kipi kinaisibu Simba? Simba ambayo ilikuwa inazungumzwa ya kimataifa, lakini hivi sasa msimu wa nne tunataraji kutoiona tena katika michuano ya kimataifa. Inakosa ubingwa ligi ya Vodacom Tanzania Bara.
Mimi labda nizungumze bila kupepesa macho. Ni uongozi mbovu. Uongozi hauna ushirikiano.
Wapo pale kwa ajili ya matumbo yao, ndicho kinachosumbua pale ndani ya Simba.
Lakini hao mwanzo walionekana bora wakati fulani wa Aden Rage, uongozi uliopita, na wanachama mkawa na imani kwamba wataivusha Simba kuelekea sehemu fulani. Leo hii mnakuwaje mnasema hivyo?
Katika watu ambao walikuwa wanaunga mkono ule uongozi, mimi mmojawapo, na nilipambana sana kumtetea bwana Aveva na Kaburu, lakini walichokuja kukifanya kimekuwa tofauti. Tatizo kubwa kwamba Aveva hana sauti na watu wanaizungusha Simba ni watu wawili. We angalia wachezaji ambao Kaburu kawaleta pale. Tambwe kafukuzwa, Mapunda kafukuzwa, Kesi anafukuzwa. Wanatakiwa wachezaji ambao alete Anspop, alete Kasimu.
Fanye nini sasa wekundu wa Msimbazi, viongozi, ili kutoka hapa? Unafikiri suluhisho ni nini?
Mimi labda niwashauri wanachama wa Simba. Mimi bado sijawa mwanachama, lakini washauri wanachama wa Simba, ufike wakati njaa tuziweke pembeni. Kama kweli tunaipenda klabu yetu, tuweke viongozi makini. Wale viongozi waliokuwepo pale tena haiwezekani.
Maoni ya Baba Junior ni kwamba viongozi ndio changamoto kunako wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tunaendelea kuzungumza na wadau wa soka hapa kuhusiana na hiki ambacho tumekiweka mezani kwa siku ya leo. Simba Sports Club, mnyama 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 mnyama.
Ni viongozi ndio wanaosababisha mambo yote yanatokea ndani ya miaka minne tunakuwa hatuna lamani tulilofanya katika mpira.
Kwa hiyo kwa hesabu za haraka haraka Simba imeshindwa kuwa na harakati njema kufanya uteuzi mzuri kwa viongozi wake misimu yote minne hii.
Kwa sababu viongozi unakuta wanavyoingia wanakuwa na mikakati, wanatengeneza timu, alafu viongozi hao hao wanakuja kuihujumu hiyo timu. Kwa hiyo unakuta tunaambiwa tunajenga timu, kwa hiyo tunachukua wachezaji wengi mahiri. Mwisho wa msimu unafika mafanikio hakuna, tunakimbiza benchi la ufundi, tunakimbiza wachezaji. Hivi ninavyokuambia kipindi cha usajili kianza utasikia wanakuja kina ya nani sijui ndombolo ya solo sijui Okwi sijui nani kutuzibazibazia midomo. Tokea Laga alivyotuwekea ile nani tuseme misingi yake ya Simba B mpaka sasa hivi tungekuwa na msimamo wetu, tungekuwa na bonge la timu.
Tunaendelea, tunasonga mbele. Nakumbuka mwaka 2003 Simba inafanya maajabu makubwa sana katika soka la Tanzania, inaitoa Zamalek na kuingia katika hatua ya makundi. Vitu kama hivi hatuvioni tena. Msimu wa 4 Simba itakosekana kunako michuano ya kimataifa. Unafikiri nini shida hasa kikosi ambacho wengi walikuwa naamini kinaweza kafanya maajabu katika michuano hii?
Yaani ndugu mtangazaji, mimi kwanza naitwa Ali Tengema, mdau wa Simba Sports. La sina nakonda. Tufanye mpango viongozi wamweke Mo. Simba kuna makundi sasa hivi. Huyu anavuta kwake Simba kipindi cha kwanza tunaanza ligi imefanya vizuri sana. Tumekuja kuharibu jue mechi hizi hizi mbili tatu hizi kutokana huyu kuna fungu na kule kuna fungu. Yaani kama kuna uwezekano Simba wamwache Mo peke yake au Simba.
Kwa sababu nakumbuka wakati ule wa Rage watu walioanza kupiga kelele walikuwa ni wanachama wa wekundu wa Msimbazi kwamba uongozi hautufai, uongozi hautufai. Leo Aveva ameingia tena, kelele ni zile zile. Sio shida ipo kwa wanachama pia.
Sawa, kuna kipindi kweli tunatokea kuna mvutano mvutano, lakini tunakuwa tunaangalia mvutano kidogo inakuwa baadaye inakuwa inakaa vizuri, lakini kutokana sasa hivi Simba ilivyokuwa sasa hivi viongozi, kuna viongozi wana wachezaji wao, kuna viongozi wana wachezaji wao. Yaani sasa hivi kuna utofauti mkubwa sana Simba.
Kwanza Simba imepotea. Umeshaona kitu hicho? Kwa sababu wameweka watu ambao sio watu wa mpira. Tumeona kuna watu wa mpira, watu kama kina Mbula wana misimamo, lakini leo mipango yote inafanyika na kina Kasimu. Umeshaona kitu hicho? Ifike sehemu kwamba kampuni isajili wachezaji, tuvumilie hata miaka miwili basi itengeneze timu. Lakini kushinda baba wa kivita leo anatuambia watu wameleta mavugo, matokeo yake anaitwa Mgosi.
Unafikiri ndio zama zenu zina zama za wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuwika kwenye michuano ya kimataifa?
Ni kweli zinazama kutokana na nini? Uongozi uliokuwepo pale madarakani haupotekea na ile timu. Jambo la kwanza, wao wenyewe walikuwa wanajua kabisa ubingwa unapatikana vipi na sasa hivi wanauvuruga vipi.
Soka lina mambo mengi. Leo hii Michael Ambula ni Lulu anasakwa na wanachama wapenzi wa Simba Sports Club, lakini pia tuna mdau hapa mwingine wa soka.
Yes, sir.
Simba Sports Club.
Naam.
Ili jina tutalisikia tena kwenye michuano ya kimataifa ama ndio kwa heri?
Talisikia, lakini kwa hivi sasa bado sana kulingana na uongozi uliopo yani. Sababu mtu kama Aveva ndo kama kiongozi mkubwa, lakini kave kaekwa. Yani anakuwa ni hana sauti.
Kuna watu nyuma yake ndio wana sauti.
Ndo maana yake.
Kwa sababu uongozi ulioko madarakani, ukiangalia kama chairman wetu yule ni kama acting president of Simba, yani hana nguvu yote. Yule ni mtu ambaye alowekwa pale kama remote, yani ushanielewa ile. Alafu kingine tena, siku zote mpira unaendeshwa kwa pesa, au sio bana? Na pale Simba saizi tumekuwa na porojo nyingi sana, kwa sababu tunaahidiwa kwamba tunatoa wachezaji wazuri pale, lakini wachezaji wanaokuja pale ni wachezaji ambao hawana uwezo wa kuichezea Simba.
Kwa uongozi wa Simba wana Abbas Aveva, kama mshabiki wa Yanga, napenda uendelee kuwa madarakani.
Kwa nini? Maana wadau wengi wa Simba wamesema hiyo ndio changamoto kubwa.
Kwa sababu
Akopana kwa mimi Yanga. Hapo sababu napenda aendelee kuwa madarakani kwa sababu aendelee kuwa mchangani kila siku. Napenda kiongozi mwingine mwenye upeo wa mpira, Simba miaka miwili itakuwa ni Simba nzuri zaidi. Napenda hapa aendelee kuwa madarakani ili Simba endelee kuwa kuboronga zaidi kila mwaka.
Kweli adui yako mwombe njaa. Haya ndio maneno ya mdau huyu ambaye tumemaliza naye huku mtaani. Mdau wa Yanga anasema kwamba yeye anataka Aveva endelee kuwa madarakani ili Simba endelee kufanya vibaya. Haya ndio yameweza kuchukua nafasi huku mtaani, tukijaribu kuzungumza kwa upana. Simba ambayo miaka fulani ilikuwa ikiitwa kimataifa na kufanya vizuri inaanza kutokomea, haijaonekana msimu wa 4 sasa kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Mimi ni Frank Charles Kibebe niliyekuwa huku mtaani, lakini Clifford Mario Ndimbo na wachambuzi studio watalizungumza na kulijadili hili kwa upana. Huku mtaani wamezungumza kuhusiana na viongozi. Twende kwao tusikie kipi ambacho wanamalizia.
Asante sana Frank Charles Gibebe kutoka huko mtaani. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara katikati hapa iliendelea tena, na unaona kwamba Yanga ndio wakajihakikishia ubingwa kabisa wakimfunga Mbeya City ugenini Sokoine, lakini unaona Simba naye akiwa ugenini akakamatwa na Majimaji ya Songea.
Ukiangalia kwa mfano, ukiangalia mechi ya Yanga ni kwamba haikuwa na tension yoyote kwa sababu tayari Yanga walikuwa washachukua nafasi ya ubingwa. Na Mbeya City hawapo katika nafasi ya kuteremka daraja. Na Yanga of course wapo kwenye form kwa sababu wanashiriki michuano ya kimataifa na wapo katika preparations za kujipanga na mechi ya marejeano kule Angola ambayo wataenda kucheza tarehe 17. Kwa hiyo ukiangalia momentum ya timu inaonekana kama vile inapanda, yani inapanda, yani momentum yake wako wana accelerate. Pointi moja pale Songea kwa Simba ile pale against Majimaji ambayo iko chini ya Kali Ongala, nafikiri ilikuwa ni matokeo fair kutokana na jinsi ambavyo Simba wenyewe waliondoka hapa Dar es Salaam wakiwa wako down kabisa, baadhi ya wachezaji wakiwa wamegoma kuondoka.
Si matokeo?
JKT Ruvu atakuwa anacheza na Mgambo JKT mwishoni mwa wiki. Mechi hizi za kuona ya kwamba ukiteleza unaweza kushuka daraja pia.
Mimi nafikiri tuache wapunguzane na wenyewe, manake kwa sababu nao wapunguzane, manake wakishapunguzana kiukweli, moja kati ya watu ambao nilitegemea wangeweza kuweka ushindani mkubwa sana katika ligi ni timu ambazo ziko chini ya institutions, timu za taasisi, kwa sababu sidhani kama zina matatizo sana.
Unamaanisha mafande?
Wachezaji wana mishahara, wachezaji wanaweza kukaa kambini wakala na kila kitu. Huko Botswana unakuta bingwa timu ya jeshi BDF.
BDF, Botswana Defense Force.
Algeria unakuta timu kama ile sijui timu ya jeshi.
Ile nini?
Morocco Royal Armed Forces unakuta timu ya jeshi.
Royal Armed Force.
Kwa hiyo wote wako kwenye moto, unajua moto mmoja ule wanaweza kucheza, wanajua kabisa hizi sisi lazima ndio tulete ushindani. Timu za Tanzania hakuna zilete ushindani za majeshi. Timu za institutions za Tanzania zinacheza kwenye mechi tatu sasa hivi, mechi sita.
Mechi nyingine ambazo zinachezwa mwishoni mwa wiki, Mtibwa atakuwa nyumbani kucheza na Simba, Ndanda atakuwa nyumbani lakini uwanja wa Taifa akiwa anacheza na Yanga. Kagera Sugar atakuwa anacheza na Stand United, Mwadui atakuwa anacheza na Mbeya City, African Sports wanacheza dhidi ya Azam, wakati Tanzania Prisons wao watakuwa wanacheza dhidi ya Toto Africans. Hizo ndo mechi ambazo zitakuwa zinachezwa mwishoni mwa wiki hii. Basi hebu twende tukamtazame mgeni wetu wa wiki hii ambaye ni kocha wa timu ya Mwadui, Jamhuri Kihwelo Julio, ambaye yeye yuko na Jonas Emmanuel, wanazungumza vingi sana.
Ya ligi kusema kweli mwaka huu imekuwa ngumu sana kama unavyoona, na ina categories tatu. Categories ya kwanza ni ya watu ambao wanataka ubingwa ambao ni Yanga, Azam FC na Simba Sports Club. Lakini category ya pili ni yetu sisi Mwadui FC, Mtibwa Sugar pamoja nao Prison ya Mbeya ambao tunataka nafasi ya kuingia kwenye best of four. Lakini category ya mwisho ni ya watu ambao wanataka kujinusuru wasishuke. Hapo kuna Mgambo, kuna sijui Coast Union, kuna African Sports, kuna Toto, ingawa timu ya kanda yangu ya Ziwa naombea Mwenyezi Mungu hilo lisiwakute.
Coast Union, hata Toto wapo pia.
Kwa hiyo nafurahi kwa performance ya timu yangu na mpaka leo tulipo tuko mahala pazuri kabisa.
Unadhani kitu gani ambacho kimechangia hadi Mwadui haijawa ikawa labda kwenye top 3 au top 4 hadi sasa hivi tunapozungumza?
So far tuko kwenye how they stand. Lakini ligi haijakwisha. Mimi nimebakiza mechi tatu mkononi. How do you know kama nitafungwa mechi zote? Lakini kama nitashinda, maana yake nitapata point 9. Nikiinclude na ambazo ninazo, naweza kupata point ambazo mtu mwingine anaweza asizifikie. Kwa hiyo bado nina dream ya kuwa napata nafasi ya tatu, no, ya nne, kwa sababu ya tatu kusema kweli sio rahisi. Lakini nafasi ya nne na ya tano kwa mwaka wa kwanza kwa Mwadui, mimi nasema naridhika kabisa. Na bado nitafanya usajili mwingine mzuri nikijumuisha na vijana wangu ambao nao. Kwa hiyo naamini mwakani Mwadui inakuja kupambania kuwa mabingwa kama Leicester. Umewaona walitaka kushuka mwaka jana, Lakini mwaka huu wamekuwa mabingwa. Ni mipango endelevu tu walikuwa nayo, lakini mimi na believe wachezaji wa kwangu wana uwezo zaidi. Leo hii ukiangalia wachezaji wote professionals ambao wamekuja katika nchi hii, mimi naweza kusema bado navutiwa na kipa Elman Cheche, ndugu yake yule Hans Balu pamoja na Wawa. Lakini ukija kwa upande wa Simba alikuwa Okwi, Yanga yuko Niyonzima. Rest of the players ambao wako hapa no.
Donald Ngoma,
Yeah, exactly. Donald Ngoma mzuri, Kamusoko naye ni mzuri kwa sababu unaona kwamba striker kila siku anafunga.
Kamusoko,
Sasa ujue kwamba wachezaji hao wanaokuja hapa ndio kidogo ambao wamenivutia kwamba ukisema kuna wachezaji professional kwa kinchi yetu ni sawa sawa, kwa sababu hakuna professional anaweza kutoka Nigeria, professional kutoka Cameroon aje Tanzania asiende Ulaya. Huyo sio professional, anakuja kuhangaika kutafuta maisha kama ambavyo wachezaji wetu wanahangaikia maisha hapa kwetu. Sisi Mwadui sasa hivi tushajijua kwamba tumeingia kwenye ligi tukiwa wageni. Nikisema ugeni kwa maana jina la Mwadui lilishakuwa kwenye Premier miaka 29 iliyopita, lakini mimi nikairudisha tena kwenye Premier, tukapata bahati Mwenyezi Mungu akutaka, mwaka uliofuata tumekwenda tumerudi tena. Haijawahi tokea nafikiri kwamba timu ipambane kupanda daraja msimu huu labda ikose, msimu mwingine ikaja ikaperform, sio rahisi sana, lakini tumekuja tumefanikiwa. Lakini pamoja na yote bado tena tumekuja katika ligi tunatoa changamoto kubwa ambazo kila mtu anaziona. Lakini niseme wachezaji wangu sio wachezaji wa shamba. Kuna mchezaji mshamba. Nikisema mchezaji mshamba maana mgeni wa Premier League. Hapo ukimwangalia unaweza kumuona David Luende amecheza Young Africa, ukimwangalia Mfuko kacheza Coast, Razaki Alfani amecheza nani Young Africa, Anthony Matogola amecheza Mbeya City, ukimwangalia Mnyate amecheza Azam, amecheza Simba.
Anthony Matogolo.
So far mwalimu wao mwalimu mjanja ambaye nimefundisha timu nyingi kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia kwa Mwenyezi Mungu.
Asante Jonas kwa kuzungumza na Jamhuri Kihwelo. Basi bila shaka ya kwamba mtazamaji pia umepata vingi ambavyo mgeni wetu katika siku ya leo ameweza kuvizungumza. Nikushukuru tu kwa kuweza kutazama Kabumbu Show. Kumbuka kwamba kila Ijumaa tunafanya hivi kupitia East Africa TV. Asante sana kwa crew yangu yote ambayo imeweza kuhusika katika wakati huu. Niwashukuru pia wachambuzi wangu Alimaye Tembele pamoja na Ibrahim Masud Maestro. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo na waacha na mwanasoka wa wiki.
Pata double bundle na M-Pesa kutoka Vodacom. Nunua kifurushi cha Cheka au intaneti kupitia M-Pesa upate kingine bure. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kununua kifurushi. Double bundle na M-Pesa.
Vodacom, power to you.
Ya, jina kamili naitwa Idi Mobi Mfaume. Stori yangu ya mpira inaanzia Fanta FC pale pale Shinyanga mjini. Ile ilikuwa ni daraja la tatu. Baada ya hapo nikasogea Majengo FC, nayo ilikuwa daraja la tatu. Baada ya hapo nilibahatika kuchezea timu ya mkoa wa Shinyanga Igembe Nsabo. Na katika mashindano ya Taifa Cup nilionwa na Toto Africa, ambapo ilinichukua nikawa nacheza kama timu B. Lakini baada ya hapo nilipandishwa, nimecheza msimu mmoja. Baada ya hapo nikawa nimechukuliwa Mwadui FC ambao nilirudi daraja la kwanza. Tukacheza pale tukaipandisha, lakini ilitokea mambo ya sintofahamu, nafasi wakawa wamechukua stendi na timu ya stendi iko pale pale mjini, wakawa wamenifuata wamenichukua, nikaenda nikawatumikia msimu mmoja. Lakini msimu uliofuatia Mwadui FC walihitaji huduma yangu pia, ikawa imebidi nirudi kuchezea timu ya Mwadui FC ambayo niko nao mpaka hivi sasa. Changamoto ambayo ya kwanza ambayo naona ambayo nimekutana nayo ni kwanza washabiki. Washabiki muda wote wanahitaji uwe katika kiwango cha hali ya juu. Lakini katika masuala ya mpira tunaona hata wenzetu kina Messi, kina Ronaldo kuna kipindi wanakuwa wameshuka, lakini kwa washabiki wetu sisi hawalifahamu. Lakini changamoto nyingine ni kupata maumivu, ambapo kuna msimu yani msimu huu wakati unaanza nilivunjika mguu nikakaa na POP kama mwezi mmoja, lakini nashukuru Mungu nikawa nimepona, nimerudi dimbani kama kawaida. Katika misimu yote ambayo nimecheza ligi kuu, mchezaji ambaye alikuwa akinisumbua alikuwa ni Okwi. Mimi napendelea sana ugali. Ya, timu ya taifa ni ndoto ya kila mchezaji ambaye anacheza katika ligi ya Tanzania, na na imani muda utafika kuipandisha Mwadui FC, japo kukatokea sintofahamu, lakini sikio nilikuwa katika furaha sana. Ya, ni kutokukata tamaa, kupambana, kufuata yale ambayo tunakuwa tunaelekezwa na kuacha yale ambayo tunakuwa tumekatazwa na walimu wetu, kwa sababu mwalimu anachokuelekeza anajua kabisa kwamba hichi ni kibaya, hakifai, anahitaji wewe ufike sehemu fulani.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom. Kazi ni kwako.